Karibu mtazamaji wa Dodoma TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na kwa leo nataka ufahamu faida za korosho. Korosho ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, na kwa Tanzania zao hili hulimwa kwa wingi katika mikoa ya Pwani, hasa Mtwara, Lindi na Pwani. Baadhi ya watu hawatumii korosho, na hata pale ambapo wanakula korosho hula kama kitafunwa na kuchangamsha mdomo tu, na wala sio kitu muhimu sana kuliwa. Korosho ina faida nyingi sana kiafya, hasa katika magonjwa yenye uhusiano na magonjwa ya moyo, kama ambavyo tunaweza kuona katika makala yetu ya leo. Sio tu kwamba korosho zina kiwango kidogo cha mafuta, lakini pia zina aina ya mafuta ambayo hutoa kinga kwenye moyo. Aidha, ndani ya korosho kuna kirutubisho aina ya oleic acid ambayo huimarisha afya njema ya moyo na huwafaa hata wagonjwa wa kisukari. Utafiti wa hivi karibuni uliochapishwa kwenye jarida la masuala ya virutubisho nchini Uingereza liitwalo British Journal of Nutrition umeonyesha kuwa watu waliopendelea kula korosho na bidhaa zake kama bata, idadi ya vifo vitokanavyo na ugonjwa wa moyo vilipungua kati ya asilimia 11 hadi 19. Watu wanaotumia korosho angalau mara 4 kwa wiki walionyesha kuondokewa na hatari ya kupatwa na ugonjwa wa moyo kwa asilimia 37. Inashauriwa kutafuna korosho kiganja kimoja au kijiko kimoja cha chakula kilichojaa. Kula hivyo mara 4 kwa wiki. Inashauriwa kutafuna korosho kiganja kimoja au kijiko kimoja cha chakula kilichojaa. Kula hivyo mara 4 kwa wiki. Korosho pia ni chanzo kizuri cha madini aina ya kopa ambayo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Korosho pia ina madini yanayoimarisha mifupa ya kinga ya mwili. Watu wanaopenda kula korosho angalau mara 2 kwa wiki, hakuna uwezekano wa kuongezeka uzito na badala yake wanaweza kupungua. Hivyo inashauriwa kupenda kula korosho au bata kwa afya yako, na wala hakuna haja ya kuhofia kuongezeka uzito. Kisayansi inashauriwa kutumia korosho kiasi, kwani ina virutubisho muhimu na adimu, ambapo tafiti zilizofanyika zimebainisha kuwa mtu anayetumia korosho hufaidika kwa kuongeza vitu vifuatavyo mwilini. Kitu cha kwanza, inamiliki calories 155. Ni vyakula vinavyohitajika mwilini ili kutengeneza nguvu na kuupa mwili virutubisho vyote vinavyotakiwa katika kujenga mwili. Pia inamiliki gramu 9.2 za carbohydrate, gramu 5.2 za protini na vitamini E. Pia kuna B6 pamoja na gramu 9.5 za vitamini K, gramu 10 za madini ya calcium. Mbali na madini hayo, ina umiliki mkubwa wa madini ya zinc. Na hivyo ndivyo vitu ambavyo unaweza kuvipata katika kula korosho. Uchambuzi wa kisayansi, tafiti zinaonyesha kuwa ulaji wa korosho unapunguza uvimbe mwilini na unaweza kusaidia kudhibiti baadhi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na shinikizo la damu. Swali kwako mtazamaji wa Dodoma TV, je, ulikuwa unafahamu hizi faida za kula korosho? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tuandikie tu hapo kwenye comment ulikuwa unafahamu faida za kula korosho, na kama ulikuwa unafahamu, je, kwa siku au kwa wiki unakula korosho mara ngapi? Hii ni Dodoma TV.